Karibu kwenye sehemu ya 8 na ya mwisho kabisa msikilizaji ya simulizi tamu kwelikweli inayokwenda kwa jina la My Valentine, yani kipenzi changu. Tulipokuwa tumeishia ni pale ambapo mzee mzima Mr. James aliamua kuweka usimamo kujua kijana wake. Wewe ni kijana wangu. Magoti ameshakubali, hivyo mimi kama baba mwenye nyumba nasema kwamba Lauren amepitishwa bila kupingwa. Kwa sasa tujadili tu kuhusu ndoa, hayo mengine yabaki tu kama historia. Napendekeza kabisa kwamba hiyo ndoa ifungwe miezi miwili ijayo kwenye tarehe na mwezi ule ule mliotulazaga na viatu miaka 7 iliyopita. Nataka kufuta kumbukumbu za huzuni kila ifikapo ile tarehe. Kiukweli kabisa kila ifikapo tarehe ya 14 ya Februari, ya siku ya wapendanao, nimekuwa nakumbuka surprise ambayo iliyodumizaga moyo wangu kutoka kwenu wapendanao. Sasa nataka nifute kumbukumbu mbaya na kujenga kumbukumbu nzuri juu ya ile siku. Sasa ni rasmi natangaza kwamba ndoa yenu Owen na Lauren itafanyika kwenye Valentine Day ijayo na maandalizi yataanza kuanzia kesho. Hiyo ilikuwa ni kauli ya Mr. James. Baada ya kauli hiyo wote walifurahi isipokuwa Diana na Robinson tu. Walionekana kuwa tofauti kidogo. Diana aliendelea kuwa na ile roho ya kutotaka mwanamke yeyote awe karibu na Owen. Ukweli ni kwamba bado alikuwa anampenda sana Owen. Kwa miaka yote alikuwa ameishi na Robinson, bado alikuwa ameshindwa kabisa kufuta kumbukumbu za Owen kichwani mwake. Lakini Robinson naye pia hakufurahia kabisa juu ya kauli ya babake. Alichokifanya ni kutengeneza tu tabasamu la uongo usoni mwake ili kuonesha kwamba alikuwa amefurahi, kumbe alikuwa amechukia. Ukweli ni kwamba hakufurahi kabisa kuona wazazi wake wakiwa wanamwagia sifa Owen kwamba ndo mtoto mwenye akili nyingi kuliko wote. Lakini pia hakufurahi kabisa kwa sababu moyoni mwake alikuwa na siri nzito kuhusu Lauren, na ndo maana hakuwahi kabisa kuunga mkono suala la Owen kumwoa Lauren. Ni kama vile shai kufahamiana na Lauren hata kabla ya kuajaingia nyumbani kwao kwa mara ya kwanza kabisa. Kama nakumbuka, Robinson alishawahi kumwambia Owen aache kabisa wanawake wa kuokota okota mitaani, na alisema vile akiwa na sababu zake binafsi. Wakati Owen na Diana walikuwa na siri zao, kumbe hata Robinson na Lauren walikuwa na siri yao. Ngoja tuone katika sehemu hii ya 8 na ya mwisho kabisa ni siri gani waliokuwa nayo baina yao. This is MV14, yani My Valentine. Mtunzi akiwa ni yule yule mkali wa simulizi hizi zenye mafunzo kweli kweli. Nasema kwamba huyu jamaa anastahili kuwa na simulizi kwenye vitabu vya shuleni kabisa kwa ajili ya watoto kuweza kujifunza jinsi maisha yanavyokwenda. Ukitaka kujua kwa nini nasema hivyo, basi kasikilize simulizi ya If I Die, yani kama nikifa. Ukipata simulizi ya leo nakuwa naongea hichi kitu. Natumai pia umejifunza mambo mengi sana kwenye simulizi, namna ya kupambana bila kukata tamaa huku ukiamini kwamba kesho yako itaweza kung'aa na kurudisha katika mstari pamoja na magumu mengi unayoyapitia. Tukimaliza hii simulizi itakuwa na simulizi inayokwenda kwa Capture or Kill, kama sio itakuwa na Ambola, kama sio Ambola itakuwa na usiku wa malipo kutoka Jiji Daktari, na hizo nyingine zote zinatoka kwa mtaalamu Patrick CK. Tufunge na sehemu ya 8 kwenye simulizi hii ya My Valentine, kipenzi changu, na Silent Killer. Director niko nyuma ya mic, Simulizi Mix ndo andaji. S Mix Up ni application, Simulizi Mix ni YouTube channel, kati 0677062012 ni namba inayopatikana WhatsApp pale. Tukutane huko pia. Hatimaye sasa ile sintofahamu kati ya wazazi dhidi ya Owen na Lauren ilimalizika. Ilimalizika kwa Owen na Lauren kuweza kuibuka washindi na waliweza kupewa idhini ya kuoana. Ni rasmi sasa Lauren alikubalika kwa wazazi wa Owen. Furaha nyingine iliongezeka kwa wazazi wa Owen baada ya kujua kwamba tayari Lauren alikuwa na mjukuu wao tumboni mwake. Ilikuwa ni taarifa njema kwa wazazi Catherine na Sharon, lakini kwa upande wa Robinson na Diana ilikuwa ni kama vile walikuwa wameongezewa machungu. Japo walikuwa na machungu, lakini machungu yao hayakuweza kubadili ratiba wala kuharibu maandalizi ya ndoa. Swala likabaki vile vile kama ilivyokuwa limepangwa, na kilichokuwa kinasubiriwa ilikuwa ni siku ya harusi. Siku ile Owen na Lauren walishinda na kulala kule kule kwa wazazi wao. Robinson na Diana wao walirudi nyumbani kwao. Owen na Lauren wao walikaa kwa wazazi kama wiki moja hivi, na nzuri ni kwamba wote walikuwa na likizo fupi. Likizo zao walizitumia pamoja na familia huku wakikumbushana mambo kadha wa kadha waliofanyaga miaka ya nyuma. Kiufupi ni kwamba furaha ilirejea tena ndani ya nyumba. Baada ya wiki kumalizika, Owen na Lauren wakarudi kwenye nyumba yao na kuendelea na majukumu yao ya kikazi. Ile siku ya kwanza kabisa kwa Lauren kurudi kazini, alikabidhiwa faili la mgonjwa mmoja ambaye hakuweza kabisa kutibiwa kutokana na ndugu zake kushindwa kulipia gharama za awali za matibabu. Mgonjwa alikuwa na hali mbaya sana na alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa wa ini. Baada ya hospitali zilizopo jijini Mwanza kushindwa kutibu tatizo la mgonjwa huyo, ilibidi asafirishwe mpaka Dar es Salaam katika hospitali ya taifa Muhimbili. Baada ya kufikishwa Muhimbili, tatizo lake likaonekanika linahitaji kiasi kikubwa sana cha pesa. Tatizo ni kwamba kiasi cha pesa kilichokuwa kinahitajika kilikuwa ni kikubwa kuliko uwezo wa ndugu wa mgonjwa. Lakini pia madaktari walitoa masaa 6 tu kwa ndugu wa mgonjwa kuhakikisha kwamba wanapata pesa ili mgonjwa afanye matibabu.
Tofauti na hapo, wangeweza kukabidhiwa mgonjwa wao na kurudi naye nyumbani kwao, kitu ambacho kingeweza kuhatarisha uhai wa mgonjwa. Kutokana na umasikini na hali duni ya maisha, wale ndugu wa mgonjwa walibaki tu wakiwa wanatia huruma kwa madaktari na kuwaomba wamfanyie matibabu mgonjwa wao. Dada mgonjwa alionekana akimlilia mmoja kati ya madaktari ambaye alikuwa ametoka kwenye wodi aliyokuwa amelazwa mgonjwa wake. Dada alipiga magoti chini huku akiwa anaomba daktari amtibu kaka yake na kama pesa wangeweza kuzileta. Yule daktari hakumsikiliza yule mwanamke, badala yake alienda kwenye wodi za wagonjwa wengine kuendelea na majukumu yake. Wakati yule mwanamke akiwa amepiga magoti pale chini, Dr. Lauryn naye alikuwa anapita lile eneo. Alishangaa sana kumuona mwanamke mwenzake akiwa yuko chini amepiga magoti mwenyewe. Lauryn alimsogelea yule mwanamke kisha akampa mkono ili kumuinua pale chini. Yule mwanamke alipokea mkono wa Lauryn kisha akavutwa na kuinuka ili anatizama tu, kila mtu alishtuka. Walishtuka kwa kuwa walikuwa wanafahamiana naye. Ilishapita miaka mingi sana tangu walipoonana. Licha kwamba Lauryn alishakuwa na sura ya kiutu uzima na kunawili kutokana na pesa, lakini hilo halikumzuia yule mwanamke kumtambua Lauryn. Ni Lauryn ambaye alimpa kila aina ya manyanyaso na mateso kwenye nyumba yake. Ni yule yule Lauryn ambaye ndo mtoto wa kaka yake aliyekuwa amempokeaga ndani ya jiji la Dar es Salaam akitokea jijini Mwanza. Ni yule shangazi yake Lauryn. Shangazi alijiuliza imekuwaje tena Lauryn amekuwa daktari. Kwa hakika aliona miujiza inake. Yule shangazi alihisi labda alikuwa yuko njozini, lakini haikuwa kama alivyokuwa anahisi. Kile alichokuwa anakiona ndo kilichokuwa kipo kwenye uhalisia. Lakini pia hata Lauryn alimtambua vizuri sana shangazi na kukumbuka mateso na manyanyaso ambayo alikuwa ameyapata chini ya himaya yake. Ni mwanamke ambaye ndo alimtelekezaga bila huruma katika jiji la Dar es Salaam bila hata senti 5. Lauryn mwanangu, shangazi alimuita Lauryn kwa mshangao. Lauryn alisikia vyema kabisa akiitwa jina lake na alishamtambua yule mwanamke, lakini alibadili sura yake kujifanya kama vile hamjui kabisa. Huwezi kuamini yani, Lauryn alimkana yule mwanamke na kujifanya hamjui kabisa. Mwanamke kusogelea Lauryn na kumkagua sura yake kwa umakini kabisa na kujidhihirisha kabisa kwamba ndo yule yule Lauryn mtoto kaka yake. Ni wewe kabisa Lauryn mtoto kakaangu. Najua kabisa kwa nini unajifanya unijui mimi. Lakini Lauryn, hebu naomba utusaidie kwa leo tu mwanangu. Sisi tupo hapa hospitali kwa ajili ya babako wewe. Babako ni mgonjwa wa ini na hali yake ni mbaya sana, hivyo anahitaji apate matibabu ya haraka sana. Tangu jana tumefika hapo hospitali, lakini mpaka sasa hivi hajafanyiwa matibabu kwa kuwa tu madaktari wanataka pesa na pesa inayohitajika ni kubwa sana kuliko hata uwezo wetu. Naomba ufanye kitu kwa ajili ya babako. Okoa maisha ya babako Lauryn. Yule shangazi aliongea maneno hayo na kumfanya Lauryn apige hatua kurudi kwenye chumba chake huku machozi yakiwa yanamtoka. Lauryn alifika kwenye ofisi yake, ni chumba cha daktari, huku machozi yakiwa yanaendelea kumtoka. Maneno ya shangazi ndo alizidi kumchoma, kwani alikumbuka namna baba yake alivyokuwa anamkana na kusema kwamba yeye sio mwanae. Lauryn, kwa hiyo unataka kujua kwa nini nimebadili mwenendo wangu juu yako, si ndio? Okay, ngoja sasa nikuambie ukweli. Nimebadilika ghafla kwa sababu wewe sio mwanangu wa damu. Mama yako alikuwa ananisaliti mpaka akabeba ujauzito nje ya ndoa. Kwa kuanzia sasa hivi elewa kwamba mimi sio babako mzazi. Lauryn, nadhani sasa hivi umeshajijua kwamba wewe ni nani kwa kakaangu, si ndio? Kwa hiyo basi kuanzia sasa hivi utaishi hapa kama upo kwa bosi wako na sio shangazi yako. Majukumu yako ndani ya nyumba yangu ni kuhakikisha kwamba nyumba inakuwa safi kila dakika. Kila siku utakuwa unamwandaa mwanangu kabla ya kwenda shule. Kama hutaki basi ni ruksa kuondoka. Geti lipo wazi kwa ajili yako. Na kama utachagua kubaki basi tambua kwamba mimi ni bosi wako na sio shangazi yako tena. Umenisikia mpumbavu? Hizo zilikuwa ni kumbukumbu za Lauryn kuhusiana na matukio yaliyokuwa yametokea miaka nyuma dhidi ya babake pamoja na shangazi yake. Maneno hayo Lauryn aliyakumbuka vyema sana na bado hayakufutika kichwani kwake. Alikumbuka vyema sauti ya babake, alikumbuka vyema sauti ya shangazi yake. Kwa hakika alijikuta akiwa anaumia sana baada ya shangazi kumwambia kwamba yeye ni mtoto wa kaka yake. Ile maneno yalikuwa ni ya kinafiki sana. Yaani shangazi huyo huyo ndo aliwahi kumwambia kwamba Lauryn ni kwamba yeye sio mtoto wa kaka yake, lakini ghafla tena amebadilika na kumwambia kwamba ni mtoto wa kaka yake. Lauryn alitamani sana kuendelea na mambo yake, lakini kuna roho ya ubinadamu kama imeingia juu ya afya ya babake. Kwanza alianza kukumbuka yale mazuri ambayo aliwahi kufanywa na Bwana Lawrence. Kuna maisha fulani hivi ya upendo aliyaishi kwenye familia yao kabla hata mchepuko haujaingilia ndoa ya wazazi wake. Kikweli kabisa Bwana Lawrence alishawahi kuonesha mapenzi ya dhati kabisa kwa mke wake Zuena na mwanae Lauryn. Hata safari ya Lauryn kwenye masomo ilianziaga kwa yeye na alimpigania mwanae kwa kila hatua ili kuhakikisha kwamba anatimiza ndoto zake. Lakini sasa ndio hivyo, baadaye alitokea mchepuko kuharibu kila kitu kwenye familia.
Lauren alitamani kuwa mkatili dhidi ya wale watu, lakini alijikuta akiwa anaingiwa na roho ya huruma. Licha ya kwamba Bwana Lawrence alikuwa amemkana Lauren kwamba sio mwanae, lakini Lauren bado alimwamini Bwana Lawrence ndo alikuwa ni babake mzazi. Hata mama yake enza uhai wake hakuwahi kabisa kumuonesha baba mwingine zaidi ya Bwana Lawrence. Uzito wa damu ulimfanya Lauren aguswe na maradhi ya babake. Mtoto wa kike hakutaka kutoa hukumu kwa mzazi wake, hivyo aliamua kumsaidia na kuiacha kesi mikononi mwa Mola ili atoe hukumu yake. Lauren alipitia lile faili la yule mgonjwa na akaliona kweli jina la babake likiwa limeandikwa juu ya jalada. Lauren alijikuta akiwa anatokwa na machozi kwa sababu alijua babake alikuwa anapitia maumivu makali kutokana na yale maradhi aliyokuwa nayo. Dakika zile zile Lauren alianza kufanya mchakato wa kugharamia matibabu yote ya Bwana Lawrence. Baada ya kukamilisha hilo, akawadokezea madaktari wenzake kuhusu mahusiano yake na yule mgonjwa, hivyo aliwaomba wampambanie maisha yake kwa gharama yote ile. Baada ya kujua uhusiano wa Dr. Lauren na Bwana Lawrence, Chapuchapu aliingia kwa wingi kwenye chumba cha matibabu kwa ajili ya kuweza kumfanyia upasuaji wa ini Bwana Lawrence. Lauren alikuwa ni miongoni mwa madaktari waliokuwa wameshiriki kwenye ule upasuaji. Takriban masaa 6 yalitumika mpaka kumaliza zoezi la upasuaji wa ini la Bwana Lawrence. Kwa bahati nzuri zoezi likaenda vizuri kabisa kama alivyotarajia. Madaktari walitoka kwenye chumba cha upasuaji wakiwa hoi bin kuchoka. Lauren aliwafuata ndugu waliokuwa pale hospitali kwa ajili ya kuweza kumuuguza Bwana Lawrence ili kuwapa ripoti ya mgonjwa wao. Alipofika alimkuta shangazi pamoja na baba zake wadogo ambao aliwahi kuwaona zamani sana alipokuwa mdogo. Lauren hakutaka stori nao, hivyo aliwaambia tu kwamba mgonjwa wao amefanyiwa matibabu, hivyo waendelee kusubiri mpaka atakapokuwa ameamka wataambiwa nini cha kufanya. Baba mdogo alijifanya kumkumbuka Lauren, lakini Lauren aliwaambia kwamba wanamfananisha tu, maana yeye hawafahamu kabisa wala hakuwahi kabisa kuishi Mwanza. Licha ya kuzungumza vile, lakini walimshukuru sana kwa kuwa walijua kwamba yeye ndo alifanya Bwana Lawrence apate matibabu. Zilimchukua takriban siku 3 Bwana Lawrence kuzinduka tangu alipofanyia upasuaji wa ini. Siku zote alikuwa anakula kupitia mrija. Ndani ya hizo siku Lauren alikuwa yupo karibu sana na babake ili kuhakikisha kwamba anakuwa salama. Kiufupi, daktari alikuwa yeye, nesi yeye, na muuguzi akawa ni yeye mwenyewe. Kila baada ya lisali moja alikuwa anaenda kwenye wodi aliyolazwa babake na kutazama kama mashine zilikuwa zinaendelea kufanya kazi kwa usahihi. Mpaka ile siku ya tatu ambapo Bwana Lawrence alikuja kufumbua macho yake, Lauren ndo alikuwa binadamu wa kwanza kabisa kuonekana kwenye macho, kwenye mboni za macho ya Bwana Lawrence. Bwana Lawrence alijikuta akiwa anashtuka baada ya kumuona Lauren mbele yake, tena akiwa ni kama daktari ambaye alikuwa akimtibia. Ilikuwa ni uso kwa uso kati ya baba na mwana. Bwana Lawrence alihisi pengine labda ugonjwa ndo ulikuwa unamfanya afananishe sura ya daktari yule na sura ya mwanae Lauren. Hakutaka kabisa kuamini kama mwanae Lauren ndo alikuwa ni daktari aliyekuwa anashughulika na matibabu yake. Lauren? Bwana Lawrence aliita jina la Lauren kwa taabu sana. Lauren alisikia lakini hakuitikia, badala yake alimtuliza tu mzee na kumtaka apumzike. Hakutaka kumkana mzee wake kwa sababu angemwanzishia matatizo mengine ya kiafya. Alichokifanya ni kuonesha upendo tu kwa mgonjwa ili kumjenga tu kisaikolojia asiathiri afya yake. Matibabu yakaendelea na kwa Bwana Lawrence, na kadri siku zilivyozidi kwenda ndivyo hali ilivyokuwa inazidi kuimarika. Lakini sasa gharama za kuishi pale hospitali zilikuwa ni kubwa sana. Gharama zote zilikuwa chini ya Lauren. Kwa kuwa waliompeleka mgonjwa hospitali hawakuwa na pesa za kutosha. Lauren aliamua kujitoa kwa ajili ya Bwana Lawrence kwa kuwa alijua ni babake mzazi. Hakuna sababu ya kuiga ubaya kwa kuwa alitendewa ubaya. Takriban mwezi mmoja Bwana Lawrence aliishi kule hospitali na baada ya hapo akaruhusiwa kurudi nyumbani baada ya hali yake kuimarika kidogo. Lakini sasa alipewa wiki 2 mpaka 3 za kutembelea hospitali ili kuangalia maendeleo yake. Kwa mantiki Bwana Lawrence alikuwa anatakiwa kubaki ndani ya Dar es Salaam kwa zile wiki 2 na sio kurudi Mwanza. Changamoto ilikuwa ni mahala pa kwenda kuishi kwa kipindi chote ambacho angelikuwa anatembelea hospitali. Ile miaka 7 ya mabadiliko haikuweza kumwacha salama shangazi. Zile mali alizokuwa anajivunia na kuwanyanyasa Lauren hazikuwepo tena mikononi mwake. Yule mume wake aliuawa kwenye fumanizi alipokuwa na mke wa mtu. Baada ya mumewe kufariki, zile mali zote pamoja na nyumba zikachukuliwa na wazazi pamoja na ndugu wa yule mume, kwani zilikuwa ni mali za kifamilia. Mtoto wa marehemu alichukuliwa na ndugu wa marehemu na kwenda kulelewa, huku shangazi akiondoka na nguo zake tu. Baada hapo alianza kuishi maisha ya kuungaunga huku akiwa anatumiwa na wanaume bila kuolewa. Kiufupi hakujua mahali pa kuwapeleka kaka zake Bwana Lawrence pamoja na yule mwingine aliyekuwa anamuuguza Bwana Lawrence. Lakini pale kama angepata mahala pa kuweza kuwahifadhi bado angelikuwa na changamoto kubwa kwenye swala la chakula. Kiufupi ni kwamba shangazi alishapotea kabisa kwenye ramani ya maisha. Ilibidi tu wamfuate Lauren na kumpigia magoti kumwomba hifadhi kwa kipindi kile.
Lauren akajua kabisa kwamba wale watu walikuwa wanahitaji sana msaada wa mtu pekee aliyekuwa na uwezo wa kuweza kuwasaidia alikuwa ni yeye tu. Alichokifanya mtoto wa kike alikuwa ni kumshirikisha Owen kwenye ile swala. Owen alimwambia kwamba Lauren akubali tu kuwasaidia madam Bwana Lawrence ni babake na alikuwa anapigania uzima usiokuwa na mafanikio. Ilibidi sasa Lauren amchukue babake mzazi na kumpeleka nyumbani kwake alipokuwa anaishi na Owen. Ile baba mdogo alipewa nauli ya kurudi Mwanza kuendelea na shughuli zake zingine. Lauren na Owen waliamua kuchukua jukumu la kumpa uangalizi Bwana Lawrence mpaka pale ambapo hali yake ingeimarika. Walimpa Bwana Lawrence upendo na mahitaji yote ya msingi bila kuangalia historia ya nyuma. Mzee alikula chochote alichokuwa anakitaka tena kwa wakati maalum. Alilala sehemu nzuri ambayo hakuwahi kulala hapo awali. Walimsisitiza na kumkumbusha kunywa dawa kwa wakati ili tu asiharibu dozi. Walimheshimu kama mzee wao huku akiwa anamfariji kwamba hali yake ingerudi kama ilivyokuwa hapo awali. Kila baada ya siku tatu Lauren alikuwa anamchukua mzee na kwenda naye hospitali kumfanyia vipimo ili kujua maendeleo yake kiafya. Kwa upendo alikuwa anaonyesha Lauren kwa baba yake, mzee alijikuta akiwa anasutwa na nafsi yake mwenyewe. Kila alipokuwa anakumbuka mabaya aliyokuwa amemtendeaga binti yake, alijikuta tu anapata maumivu makubwa moyoni. Kila jema alilokuwa anafanyiwa na Lauren lilikuwa linamchoma moyoni na kumtoa machozi bila hata kutarajia. Zile wiki mbili za kutembelea hospitali ziliisha na vipimo vilionyesha kwamba hakuna hali yoyote ile hatari ambayo inaweza kujitokeza tena kwa Bwana Lawrence. Ni rasmi sasa Bwana Lawrence alikuwa ameruhusiwa kurudi nyumbani kwao akaendelea kujitazamia afya yake. Baada ya ripoti ile kutoka, Lauren akamwambia Bwana Lawrence ratiba za hospitali zimeisha, hivyo anatakiwa kurudi sasa jijini Mwanza akaendelea na maisha yake. Kauli hiyo aliitoa kwa Bwana Lawrence mnamo majira ya usiku. Muda huo hata Owen alikuwemo ndani ya nyumba ya maongezi hayo yalipokuwa yanafanyika sebuleni. Baada ya Lauren kuongea kauli ya kumtaka Bwana Lawrence arudi nyumbani kwao, Bwana Lawrence alianza kwa kupiga magoti chini kisha akaanza kuongea. Lauren mwanangu, naomba unisamehe kwa mabaya yote niliyokuwa nimekutendea mwanangu. Kiukweli kabisa maisha niliyoyapitia mpaka kufikia muda huu ni malipo tosha kabisa kwa dhambi nilizowahi kuzifanya kwenye familia yangu. Haikuwa dhamira yangu kuweza kuwatelekeza wewe na mama yako, ila tu nahisi kwamba nililogwa mimi. Niliwatelekeza wewe na mama yako na kwenda kuishi na mchepuko. Niliamini kama baba kiumbe tumboni mwake. Nilisitisha huduma kwako mwanangu na kuanza kumhudumia mtoto ambaye baadaye nilikuja kugundua kwamba hakuwa wangu. Yule mshenzi alinipukutisha kila kitu nilichokuwa nacho na mwisho wa siku akaniacha. Tangu muda huo ni kama nilikuwa nimelaaniwa kwenye maisha yangu mimi. Kila nilichokuwa nikifanya kilifeli. Ilifikia hatua hata nikigusa pesa zinageuka na kuwa majani. Nikigusa sukari nageuka na kuwa mchanga. Siku zote nimekuwa najiwa na taswira ya mama yako kichwani mwangu. Nilikuja ndani ya jiji miaka kadhaa iliyopita kuja kukutafuta, lakini jitihada zangu zilifeli. Tangu miaka hiyo nilijikuta nikiwa naingia kwenye ulevi mpaka kufikia hatua ya kuharibu eneo langu. Lauren, wewe ni mwanangu kabisa. Naomba unisamehe sana babako. Naomba tusahau yaliyopita na tuanze upya kuishi kama familia. Nahitaji kufurahia siku zangu zilizobaki hapa duniani na wewe mwanangu. Naomba unisamehe mwanangu ili tu nikawe na kauli thabiti mbele ya Mola wangu. Nisamehe sana mwanangu. Bwana Lawrence alizungumza kauli hiyo huku akiwa anatokwa na machozi kama mtoto mdogo. Kauli ya Bwana Lawrence ilimfanya Lauren alie kama mtoto. Alikumbuka sana namna baba yake alivyokuwa amemgeuka na kuwa mbogo. Mtoto wa kike alijikuta analia tu kila alipokuwa anakumbuka namna baba yake alivyokuwa anamkana na kumkatisha tamaa kabisa kwenye safari yake ya masomo. Sikiliza mpumbavu, naomba iwe mwanzo na mwisho kunipigia simu na kuniuliza maswali ya kijinga. Tangu awali nilishakwambia kwamba wewe sio wa kusoma. Subiri upate mume huko Dar es Salaam na uolewe kabisa. Nakupa onyo, ishi huko huko na usirudi tena nyumbani kwangu. Kama ukisubutu kuja nitakufanyia kitu kibaya kabla kitu kibaya hakijatokea kwenye ndoa yangu. Kiufupi ni kwamba mimi na wewe tulishamalizana. Lauren, kwa hiyo unataka kujua kwa nini nimebadili mwenendo wangu juu yako? Okay, unataka kujua si ndio? Ngoja nikwambie ukweli. Nimebadilika ghafla kwa sababu wewe sio mwanangu wa damu. Mama yako alikuwa ananisaliti mpaka kabla ujauzito nje ya ndoa. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi elewa kwamba mimi sio baba yako mzazi. Hadi maneno aliyowahi kuyatamka Bwana Lawrence kwa mwanae Lauren. Maneno hayo yalijirudia mno kichwani kwa Lauren kila alipokuwa anamtizama baba yake. Lauren alijikuta akiwa anazidi kulia tu kufuatia kumbukumbu zile. Owen alimsogelea Lauren na kuanza kumnyamazisha huku akiwa amemkumbatia. Alimsihi sana akaze roho kisha afikiri kuhusu aliyekuwa mbele yake, akitubu makosa yake. Ni dhahiri kabisa kama Bwana Lawrence alishaonesha nia thabiti ya kuhitaji msamaha kwa mwanae. Sio kwamba eti alikuwa anahitaji msamaha kwa kutaka mali au pesa. Alihitaji msamaha ili apate nafasi ya kuitwa baba kabla hajafa. Ukweli ni kwamba Lauren ndo alikuwa ni mtoto pekee katika uzao wa Bwana Lawrence.
Owen alimsihi Lauren amsamehe mzee wake ili tu maisha mengine yaendelee. Kwa namna sura ya Bwana Lawrence ilivyokuwa inaonekanika kwa wakati ule, ilihitajika roho ya kikatili sana kuweza kushindwa kumsamehe. Lauren alimtazama baba yake kisha akamwambia, "Baba, mimi hapa nakupenda sana babangu. Mamangu mimi hakuwahi kabisa kunionyesha baba mwingine zaidi yako wewe tu. Nikianza na makosa yako kwa mamangu siwezi kabisa kuyahukumu kwa sababu siwezi kujua ni kipi hasa ambacho kilichokuwa kinaendelea chumbani kwenu. Pengine labda mamangu mimi alikuwa na madhaifu mengi sana ndio maana ulienda nje ya ndoa. Kama unahisi kwamba ulimkosea mke wako basi utaenda kumwomba msamaha yeye mwenyewe huko kwa juu ya kaburi lake. Mimi kwa upande wangu nahisi kabisa kwamba hujanikosea bali ulinisaidia kwa kiasi kikubwa sana kufikia ndoto zangu. Nahisi kabisa ilibidi tu nipite kwenye ile njia ili niweze kufikia ndoto zangu. Naamini kabisa pengine labda kama usingenifukuza nyumbani basi leo hii nisingelikuwa nipo kwenye hili jumba hapa wala nisingelikutana na wewe kijana. Naomba tu nikushukuru babangu kwa kunipitisha kwenye ile njia ambayo ndo ilinikutanisha na mwanaume wa ndoto zangu mimi. Mwanaume ambaye aliamua kuvuja jasho lake kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba nafurahia maisha kama binadamu wengine. Baba, unayemuona hapa ndo mtu ambaye aliniokota jalalani mimi na kunifanya kuwa daktari. Huyu ndo mwanaume aliyefanya miujiza yote unayoiona kwangu. Yeye ndo mwanaume wangu wa maisha yangu. Na jukumu lako la kwanza kabisa kama mzazi basi naomba idhini niweze kuolewa na huyu mwanaume. Huyu mwanaume ndo dunia ya mwanao Lauren. Lauren alizungumza kauli hiyo kisha akamuinua baba yake pale chini alipokuwa amepiga magoti. Bwana Lawrence akainuka na kumkumbatia mwanae Lauren huku akitoka na machozi. Alimshukuru sana kwa kumsamehe na kumpa heshima ya mzazi kama ilivyokuwa hapo awali. Bwana Lawrence alimsogelea Owen kisha akamshukuru kwa kuchukua jukumu zito la kumpambania binti yake. Kijana wangu, mamlaka ya kutoa idhini kwa Lawrence kuolewa yapo mikononi mwako. Wewe ndio utakayeamua binti yetu tumuozeshe au hatumuozeshi. Wewe ni mchumba na pia ni baba wa Lauren. Yaani hata kama ningekuta tayari umeshamuoa kabisa basi nisingehoji kuhusu mahari. Kwa hiyo basi ninachoweza kusema ni kwamba maamuzi yapo mikononi mwenu wenyewe tu wanangu. Mimi nasubiri kusikia tarehe ya ndoa tu hapa, wala hata sihitaji hata kula mahari. Bwana Lawrence aliongea na kuwafanya Owen na Lauren kucheka. Kwa mara ya kwanza kabisa Owen na Lauren walicheka. Walimchekea Bwana Lawrence. Na Bwana Lawrence alitabasamu mbele ya Lauren na Owen. Owen akamshukuru Bwana Lawrence kwa kuridhia muoe binti yake. Mzee wangu, kwa kuwa umenizalia mke bora kwenye hii dunia, basi nitakujengea nyumba ya kisasa na pia na kukabidhi Ola Hotel iliyopo kule Mwanza ili kusaidia kuendesha maisha yako. Hiyo ni sehemu ndogo tu ya shukrani zangu kwako. Asante sana mzee wangu kwa kunikabidhi binti yako. Nikuahidi kwamba nitaendelea tu kumpenda na kumtunza mpaka pumzi yangu ya mwisho. Owen alizungumza kauli hiyo ili kumuonesha Bwana Lawrence thamani ya mtoto wake aliyemdharau na kumkana bila huruma. Bwana Lawrence alijikuta haamini kabisa kwa kile ambacho alikuwa anakisikia kutoka kwa Owen. Hakuwahi kabisa kufikiria kama Mwenyezi Mungu alikuwa amembariki kupitia uzao wake. Hakuwahi kabisa kudhania kama binti yake alikuwa ni mrembo na wa thamani sana kwenye maisha ya watu wengine. Hakuwahi kabisa kudhani kama eti Mwenyezi Mungu alimwandalia mafanikio kupitia uzao wake. Bwana Lawrence alishindwa kabisa kuamini aisee. Ni kama vile alikuwa ameokota basi na abiria ndani yake. Abiria ambao hata nauli walikuwa bado hawajatozwa. Kwa hakika ulikuwa ni wakati wa Mungu kumuonesha mwanadamu kwamba wakati mwingine juhudi zako kwenye kutafuta zinaweza zisikupe mafanikio, ila ukaja kuyapata hayo mafanikio kupitia uzao wako. Wakati nyumbani kwa Owen ni Lauren na baba yake wanapatana, kuna watu wengine walikuwa kwenye mgogoro mkubwa sana wa kifamilia. Katika hali isiyotarajiwa, ugomvi mkubwa sana uliibuka kati ya ndoa ya Robinson na Diana. Ugomvi uliibuka mara baada ya Diana kuletewa mtoto wa nje ya ndoa na mwanamke mwenzake aliyedaiwa kuzaa na Robinson. Taharuki kubwa ilizuka ndani ya ndoa. Ukweli ni kwamba Robinson alikuwaga na mahusiano ya siri na mwanamke huyo, lakini hakuwa na uhakika kama yeye ndo ambaye alikuwa amepachikaga ule ujauzito. Hakuwa na uhakika kwa kuwa alishawahi kumfumania yule mwanamke akiwa na mwanaume mwingine. Kifupi ni kwamba ulikuwa ni usaliti ndani ya usaliti. Mpaka mtoto alipozaliwa, Robinson hakupeleka huduma kwa kuwa aliamini kwamba yule mtoto hakuwa wake. Aliamua kuachana na yule mwanamke kisha akatulia kwenye ndoa yake na Diana, lakini sasa yule mwanamke aliamini kabisa yule mtoto ni wa Bwana Robinson. Hivyo alianza kumpeleleza mpaka alipogundua mahali alipokuwa anaishi Robinson.
Baada ya kupafahamu alimchukua mwanae kisha akampeleka mpaka ndani ya nyumba na kumweleza Diana kila kitu kuhusu yule mtoto. Siku hiyo Robinson alichelewa kurudi kwenye majukumu yake na pindi tu alipokuwa amerudi alikutana na Higgs kwa kizaazaa nyumbani kwake. Alimkuta mkewe Diana akiwa amekasirika huku pembeni kukiwa kuna mgeni ambaye ndo yule mchepuko wake pamoja na mtoto mdogo aliyekuwa anasadiki kwamba alikuwa ni wake. Robinson alijua sasa kila kitu kimeharibika pale ndani baada ya kumuona yule mwanamke. Alichokifanya Robinson ilikuwa ni kumkana yule mwanamke pamoja na mtoto ili kunusuru ndoa yake. Licha kwamba Robinson alikana, lakini swala lile halikumalizika kirahisi kabisa. Diana aliamua kushikilia pointi kwamba Robinson alizaa na yule mwanamke. Akaenda mbali zaidi na kumwambia Robinson kwamba ule ndio ulikuwa ni mwisho wa ndoa yao, kwani hakuwa mwaminifu. Ukweli ni kwamba tangu muda mrefu Diana alikuwa anatafuta sababu ya kuweza kuachana na Robinson. Ile ndoa yake na Robinson ilifungwa kwa ajili ya maslahi binafsi. Katika moyo wake hakuwahi kabisa kumpenda Robinson. Mwanaume pekee ambaye alikuwa yuko ndani ya moyo wake alikuwa ni Owen, lakini ndio hivyo tayari alishampoteza kwa tamaa zake mwenyewe. Diana alimtaka Robinson akubali kwamba yule mtoto ni wake au aende kwenye vipimo vya DNA ili kuweza kupata uthibitisho. Kwa kutaka kuthibitisha kwamba yule mtoto hakuwa wake, Robinson alikubali kwenda kupima DNA na yule mtoto. Mwanaume hakutaka kabisa kumpoteza mke wake. Ilibidi sasa waongozane kwa pamoja mpaka hospitali ili kufanya vipimo vya DNA. Walipofika walielezea nia yao na madaktari walichukua sampuli ya damu ya Robinson pamoja na yule mtoto. Baada ya zoezi hilo kukamilika, waliambiwa kwamba watulie na wasubiri majibu ili wajue kama Robinson na yule mtoto walikuwa baba na mwana. Baada ya kusubiri kwa muda fulani hivi, majibu yalitoka sasa na yaliwekwa wazi kabisa kwa kila mtu. Ripoti kweli ilionyesha kwamba yule mtoto hakutoka kwenye uzao wa Robinson, yule mtoto hakuwa wa Robinson. Baada ya majibu hayo kutolewa, kila mtu sasa alielewa nafasi yake. Yule mchepuko aliumbuka kwa marefu na mapana, lakini pia ni kama vile mpango wa Diana kutaka kuachana na Robinson ulikuwa umefeli. Kilichofuata hapo ilikuwa ni kuanza safari ya kurejea nyumbani kwao. Lakini sasa kabla hajatoka pale hospitali, yule daktari aliyekuwa amefanyia vipimo Robinson na yule mtoto alimuita Robinson kwenye chumba cha siri kwa ajili ya kuzungumza naye. Robinson alimwacha nje Diana kisha akaenda kumsikiliza daktari. Baada ya tena kupita, Robinson alitoka kwenye chumba cha daktari akiwa amenyong'onyea sana. Mwanaume alitembea kwa kujikokota huku akiwa na sura ya huzuni sana, lakini punde alipomfikia Diana aliamua kujikaza na kutengeneza tabasamu la bandia tu usoni mwake. Walipanda ndani ya gari na kuanza safari ya kurudi kwao. Diana alikuwa ana hasira sana juu ya Robinson. Licha ya kwamba vipimo vilionyesha kwamba yule mtoto hakuwa wa Robinson, lakini alichukia kujua Robinson alikuwa anachepuka na yule mwanamke. Lakini pia alitamani sana vipimo vingetoa majibu kwamba yule mtoto ni wa Robinson ili kusudi apate sababu yenye nguvu ya kudai talaka yake. Wakati Diana ana hasira zake, hata Robinson naye alikuwa ana hasira zake pia. Safari ikaendelea na hakuna kati yao aliyethubutu kumsemesha mwenzake. Robinson akaonekanika kuwa na mawazo mengi sana kuliko hata Diana. Kuna kitu ambacho aliambiwa na daktari kilimkosesha sana raha. Baada ya kufika nyumbani kwao, Diana aliteremka kwenye gari na kumwacha Robinson ndani ya gari akiwa ameegemea usukani. Mwanaume alianza kukumbuka maneno aliyoambiwa na daktari mle ndani alipokuwa ameitwa. Kijana mwenzangu, baada ya kufanya vipimo vya DNA niligundua kwamba yule mtoto sio wa kwako kwa sababu wewe hauna uwezo wa kumpa ujauzito mwanamke yeyote yule. Kwa ufupi ni kwamba una changamoto kubwa sana kwenye mfumo wako wa uzazi. Hayo ndio yalikuwa ni maneno ya daktari ambaye alikuwa amemwambia Robinson muda ule alipokuwa amemuita. Maneno yakamfanya mwanaume ashtuke kwa marefu na mapana. Alishtuka sana kuambiwa kwamba hakuwa na uwezo wa kumpa ujauzito mwanamke, hali ya kwamba nyumbani alimwacha mtoto. Swala lile likamfanya Robinson akose furaha huku akianza kumdadavua mwanae Karen kwa marefu na mapana. Siku nzima Robinson hakuwa na furaha kabisa kutokana na kuandamwa na msongo mzito sana wa mawazo. Usiku ulipofika usingizi haukupanda kabisa machoni mwake. Aliwaza na kuwazua mpaka ilifikia asubuhi. Asubuhi Diana alienda zake kazini huku nyuma Robinson akimchukua mwanae Karen na kwenda naye hospitali. Alipofika hospitali alielezea dhamira yake ikiwa ni kupata DNA ya yeye na yule mtoto. Daktari alichukua sampuli ya damu ya Robinson na Karen kisha akapeleka maabara kwa ajili ya kipimo. Masaa kadhaa baadaye majibu yalitoka. Kwa hakika yalikuwa ni majibu mazito mno kwa Robinson. Kumbe miaka yote alikuwa anamlea mtoto wa mwanaume mwenzake huku akijua kwamba ni wake. Mwanaume alikasirika sana, akarudi nyumbani kwake na yule mtoto kisha akaanza kumsubiri Diana kwa udi na uvumba ili amwambie ukweli kuhusu baba halisi wa Karen. Majira ya jioni Diana aliporudi kutoka kazini, alimkuta mumewe Robinson akiwa sebuleni ameketi huku mkononi akiwa ameshika glasi yenye pombe kali sana. Juu ya meza kulikuwa na chupa za bia pamoja na kisu. Diana alishtuka sana baada ya kukutana na ile hali Kwani mume wake hakuwa mtumiaji wa pombe. Kwa namna fulani hivi alihisi kabisa kulikuwa kuna jambo baya ambalo lilikuwa linaendelea pale ndani. Miloka akamsogelea Robinson pale alipokuwa amekaa. Robinson alipomwona Diana aliinua kisu mkononi kisha akamvuta Diana karibu yake na kumwekea kisu shingoni. Diana, umenidanganya vya kutosha. Kwa hiyo muda huu sihitaji kabisa tena kusikia uongo kutoka kwako. Naomba niambie Karen babake halisi ni nani? Tayari nimeshajua Karen sio damu yangu mimi. Kwa hiyo usiposema ukweli na kuchinja hapa hapa. Robinson akazungumza kauli hiyo kwa sauti ya juu sana huku akiwa amemwekea Diana kisu shingoni. Diana alijikuta akiwa anatetemeka mwili mzima. Hakuwahi kabisa kuona hasira za Robinson, ila kwa mara ya kwanza aliziona. Mpaka kufikia hapo alishajua kila kitu kilikuwa kimeharibika. Kumbe hata yeye anakuwa anajua kabisa kwamba Karen hakuwa mtoto wa Robinson, kwa kuwa alishawahi kabisa kufanya vipimo vya DNA kupitia damu ya Karen na mswaki wa Robinson. Kadri Diana alivyokuwa anazidi kuwa kimya juu ya swala la Robinson, ndivyo kisu kilivyokuwa kinazidi kupenya kwenye shingo yake. Robinson alionekana kudhamiria kutenganisha kichwa cha Diana na kiwiliwili. Mkojo ulianza kumtoka Diana na akaona kabisa siposema ukweli basi maisha yake yalikuwa yanafikia tamati muda ule. Diana, Karen babake halisi ni nani? Robinson akamuuliza Diana kwa mara nyingine huku akizidi kupenyeza kisu kwenye shingo ya Diana. Ilibidi tu Diana afungue kinywa chake na azungumze ukweli ili tu kunusuru maisha yake. Kwa tabu sana alisikia akisema, Karen ni mtoto wa Owen. Diana alimjibu Robinson huku akiwa anahema kwa tabu sana. Owen? Owen yupi unayemzungumzia wewe? Robinson akamuuliza Diana kwa mshangao sana. Huyu huyu unayemjua wewe ni Owen mdogo wako wewe. Diana alijibu kauli hiyo na kumfanya Robinson kulegea mwili mzima. Mwanaume alikosa nguvu na kuanza kuhisi kizunguzungu, alijikuta tu akiwa anakaa chini huku akiwa na kisu chake mkononi. Jibu la Diana lilimfanya ajihisi yupo kuzimu. Alikaa pale chini huku akiwa haamini kabisa kile ambacho alikuwa anakisikia kutoka kwa Diana. Alianza kuitaja jina la mdogo wake Owen kwa kurudia rudia mara mbili mbili. Nye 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 nye. This is MV14. Basi sawa, tunaendelea kumalizia sehemu ya mwisho msikilizaji, nakukumbusha tu. Ukitoka hapa itafute simulizi inaitwa Capture All Kile kutoka Patrick CK, bila kusahau Ambora kutoka Patrick CK, lakini kutoka mtaalamu George Daktari SR. Ukitaka ujue jamani moto kiasi gani, tafute Nihukumiwe Tena iko tayari. Alafu tutakutana kwenye simulizi ya usiku wa malipo. Unaambiwa kwamba kila aliyetufanyia kosa kuna siku atalipa, na usiku wa malipo lazima tumwambie kwamba utalipa siku fulani, na analipa kweli. Hatupendi masiala. Tumalizie simulizi bwana, tukiwa ni sehemu ya 8 ya My Valentine, kipenzi changu. Tuone ilikuwaje mara baada ya braza kaka kujua kwamba mtoto aliyemlea kwa miaka zaidi ya 7 ni mtoto wa mdogo wake. Ilikuwaje? Anakuwa anajiuliza kwamba ilikuwaje kuwaje, ataelewa kweli? Ya tucheki tukiwa tunamalizia hii simulizi. Kimya kirefu kilipita bila kusikia sauti yoyote mle ndani. Robinson hakuhitaji vipimo vya DNA kuweza kuthibitisha kauli ya Diana kuhusu Karen kuwa mtoto wa Owen. Ule mfanano wa Owen na Karen ulitosha kabisa kuamini kauli ya Diana kwamba Owen ni baba wa Karen. Robinson akaondoka kwenye sakafu alipokuwa ameketi kisha akakaa kwenye sofa. Aliamua kutupilia mbali kile kisu ili kumsogeza mbali shetani kwa wakati ule. Aliomba Diana kuona utulivu tu aketi pale kwenye sofa. Diana alikaa huku akiwa anatetemeka. Diana, mke wangu, naomba uniambie kwa nini Owen? Kwa nini asiwe mtu mwingine wa mbali kabisa? Kwa maana kwamba miaka yote mlikuwa mnanizunguka mimi. Kumbe ulikuwa na mahusiano ya siri na mdogo wangu. Diana, hebu naomba niambie kwa nini ulicheat na mdogo wangu? Robinson akamuuliza Diana maswali hayo kwa uchungu mkubwa. Diana akaonekana kufuta machozi kisha akaanza kumsimulia Robinson ukweli wote kuhusu mahusiano yake na ya awali na Owen. Akamsema mpaka ile mara ya mwisho alipolala na Owen, ikiwa ni siku mbili tu baada ya Owen kurudi kutoka masomoni. Robinson alijikuta akiwa anachoka kupitia ile story ya Diana. Sasa alianza kukumbuka matukio kadhaa yaliyokuwa yametokea miaka ya nyuma baada ya Owen kurudi masomoni. Alikumbuka Owen aliambia kwamba atamtambulisha mpenzi wake siku ambayo Robinson angeweza kumvisha pete mchumba wake. Lakini ule utambulisho haukufanyika kwa sababu penzi la Owen na mwanamke wake lilifika tamati kabla ya siku ya utambulisho. Robinson alikumbuka namna Owen alivyokuwa anapitia wakati mgumu baada ya kuachwa na mpenzi wake katika kipindi kile. Kumbe mwanamke mwenyewe ndo alikuwa ni Diana, alikuwa anamvishaga pete yeye. Sasa alianza kuelewa kwa nini Owen na Diana walikuwa wanatizamana kama watu waliokuwa wanafahamiana kwenye ile siku ambayo alikuwa anamvisha pete Diana. Alikumbuka vyema sura ya Owen akagundua kwamba lile tabasamu alilitoaga lilikuwa ni la bandia kabisa. Alikumbuka pia namna jinsi Owen alivyotoa maua na kumkabidhi Diana kwenye ile siku ya ndoa yao. Hapo sasa Robinson akapata picha halisi kuhusu Owen na Diana.
Robinson alimruhusu Diana aende chumbani akabadili nguo na kuendelea shughuli zake zingine. Yeye alibaki pale sebuleni huku akiendelea kunywa pombe na kutafakari kitu cha kufanya. Siku ya Robinson alikunywa pombe kweli kweli. Alikunywa mvinyo ili mradi tu kwamba apunguze mawazo kichwani. Mwanaume kujua nini cha kufanya juu ya Diana, Owen na Karen. Taratibu sasa alianza kuelewa kwa nini Owen alimwambia kwamba wakati anaonyesha kidole kuhusu Lauren, basi afikiri kuhusu vidole vitatu vilivyokuwa vinamtazama yeye kuhusu Diana wake. Asiamini kwamba sio kila mwanamke msomi na mwenye pesa ni mwaminifu katika mapenzi. Hata wasomi na wenye pesa ni wasaliti sana katika mapenzi. Hakuna somo la mapenzi ya dhati vyuoni wala mashuleni, hivyo mke au mume bora anapatikana popote pale na hapimi kwa kiwango chake cha elimu au pesa. Hasa Robinson akaelewa kwamba Diana alikuwa ni mshenzi wa tabia pengine kuliko hata Lauren. Yote kwa Robinson alitaka kumuuliza mdogo wake Owen kwa nini aliamua kuificha ile siri. Siku iliyofuata ilikuwa ni Jumapili, hivyo wafanyakazi hawakwenda kazini. Robinson alimuita Owen nyumbani kwake na kumtaka aende na Lauren. Mpaka kufika muda huo zilikuwa zimebaki siku chache tu kuelekea harusi ya Owen na Lauren. Kiufupi ni kwamba ile siri ilifichuka kwenye wakati mbaya sana. Kulikuwa na uwezekano mkubwa sana wa kuathiri ndoa ya Owen na Lauren kutokana na uzito wa lile jambo. Owen na Lauren waliwasili nyumbani kwa Robinson kuitikia wito maalum. Walipofika walikaa kitako katika sebule. Kulikuwa kuna Robinson, Diana, Owen na Lauren. Ile mtoto Karen aliambiwa kwamba akacheze ili asisikie maongezi ya watu wazima. Muonekano wa Robinson na Diana ulitosha kabisa kutoa tafsiri kwa Owen na Lauren kwamba pale ndani hapakuwa shwari. Ilibidi wasubiri kusikiliza ajenda kuu ya ule wito. Robinson akamtazama sana Owen kisha akaanza kuzungumza kwa kumuuliza, "Bwana mdogo, hivi unamjua baba halisi wa Karen?" Robinson alimuuliza Owen swali la kushtukiza kidogo. "Ndio namjua, si ni wewe hapo bro?" Owen akamjibu kutalikuwa na wasiwasi, "Hapana, sio mimi. Baba halisi wa Karen ni wewe hapo na nadhani unalifahamu hilo." Robinson akaongea kwa akiwa amekaza sura. Kauli ya Robinson ikamshtua sana Owen na Lauren. Owen alianza kutokwa na jasho huku Lauren akibaki amepigwa na butwaa nzito sana. "Brother Robbie, unajua bado sijakuelewa. Yaani unamaanisha Karen ni mtoto wangu? Mtoto wangu kivipi yani?" Owen aliuliza huku akiwa na kigugumizi. "Diana, hebu mwambie mzazi mwenzio hapo kuhusu mtoto wenu." Robinson aliongea kwa kumgusa bega Diana. "Owen, ile siku ya mwisho tuliolala mimi na wewe ndio siku ambayo mimba ya Karen ilipopatikana." Diana alizungumza kauli hiyo huku akiwa anamtazama Owen. Kwa kauli ya Diana ilienda kugusa sehemu mbaya sana kwenye mwili wa Owen na kumfanya anyong'onyee mazima. Lauren naye alijikuta anachoka mno kufuatia kauli ile. Hapo sasa alielewa kwa nini Karen alifanana na Owen kwa kila kitu isipokuwa tu jinsia. Lakini sasa alijiuliza ni kwa nini Owen aliamua kulala na mke wa kakake. Kwa nini Owen aliamua kufanya ule uchafu? Lauren alimtazama Owen huku akiwa anatoka na machozi. Siku zote alijua Owen ni mwanaume safi sana, kumbe haikuwa kama alivyokuwa anafikiria. Kumbe Owen alikuwa na madudu mengi tu machafu aliyokuwa ameyaficha nyuma ya pazia. Lauren alianza kulia huku Owen akiwa amejinamia. Ilikuwa ni vigumu sana kwa Owen kuweza kupinga juu ya ile kauli licha ya kwamba hakufanyiwa vipimo vya DNA kati yake na Karen. Ule muonekano wa Karen ulitosha kabisa kumthibitishia kwamba Karen alikuwa ni mwanae. Ilibidi Robinson amuulize Owen kwa nini aliamua kumfanyia ule mchezo mchafu mpaka kufikia hatua kumpachika mimba shemeji yake. Owen akavuta pumzi ndefu kisha akaanza kusimulia historia kuhusu mahusiano yake na Diana kuanzia mwanzo mpaka ile siku alipoachana. Historia ya Owen ilimshtua sana Lauren kwani miaka yote aliyoishi na Owen hakuwahi kabisa kujua kama yule mwanamke aliyemsalitigi Owen miaka kadhaa iliyopita kumbe alikuwa ndo Diana. Yule mwanamke ambaye alisababisha Owen anywe pombe nyingi mpaka kuzamia kwenye danguro la makahaba kumbe ni Diana. Lauren alivuta kumbukumbu ya maneno aliyozungumza Owen ile siku ya kwanza kabisa walipokutana na kuenda pamoja guest. Anakumbuka Owen alisema ni bora yule mwanamke ni Diana angeenda mbali kuliko kuchukuliwa na mtu wake wa karibu. Hapo sasa Lauren akaelewa picha nzima ilivyo. Kumbe siku zote Owen alikuwa na siri nzito juu ya Diana. Kumbe Owen na Diana walikuwa ni wapenzi na waliamua kuficha ile siri. Kwa upande wa Robinson, maneno ya Owen yalikuwa ni kama marudio tu, kwani alisimuliwa kile kile ambacho simuliwa na Diana. Kupitia ile simulizi, Robinson akaona kosa la Owen lilikuwa ni moja tu ambalo ni kuficha ile siri mbele yake. Robinson akamuuliza Owen kwa nini hakumwambia kwamba Diana ndo alikuwa ni mpenzi wake na ndo huyo huyo ambaye alikuwa amemsaliti. Owen alimjibu Robinson kwamba aliamua kuficha ile siri kwa kuwa hakutaka kabisa kuharibu ndoa yao. Alijua kabisa Robinson alikuwa anampenda sana Diana, hivyo hakutaka kabisa kuikatisha furaha yake. Hakutaka kabisa kumuona kakake akiwa anakosa furaha kwa kuharibu ndoa yake. Lakini pia wazazi wake walishafanya maandalizi kwa ajili ya harusi ya kaka yake, hivyo hakutaka kabisa kuweza kuharibu ratiba za watu wazima, na ndio maana akakubali tu kuwa mbuzi wa kafara. Lakini pia alishaombwa na Diana aifiche ile siri, kwani alikuwa anahitaji sana kuona na Robinson. Kwa kuwa Diana alionyesha kutohitaji tena mahusiano na Owen, Owen akaamua kumwacha tu mtoto wa kike aende kwa mwanaume aliyekuwa anampenda na kukubali kumtunzia siri. Maneno ya Owen yalimuingia vyema Robinson. Robinson akamtazama Owen kisha akasema, ndugu yangu, asante sana kuonyesha upendo wako kwangu. Kwa hakika nimeona upendo wako kwangu. Kwa ajili ya furaha yangu kukubali kabisa kuitoa sadaka furaha yako wewe. Lakini pia naomba unisamehe sana kwa kudhulumu mwanamke wako. Sikujua kama nilikuwa napitia kipindi kigumu kwa ajili ya ndoa yangu mimi. Owen, una akili sana ndugu yangu. Hili alilofanya Diana lilikuwa linatengeneza uadui mkubwa sana baina yetu sisi ndugu. Kama ungelikuwa ni mtu mwingine basi ungeweza kunichukia mazima, lakini wewe haukunichukia, badala yake uliendelea kunipenda sana kaka yako. Kikweli kabisa sina tatizo na wewe Owen, ila nina tatizo na Diana. Sijui kuhusu hatima ya Karen, lakini kuhusu ndoa yangu nafikiri kwamba hapa ndo imefika tamati. Siwezi tena kuendelea na hii ndoa ili kuweza kuepusha aibu ya huko mbele. Robinson aliongea kauli hiyo kwa majonzi makubwa sana. Brother, mimi sifikiri kama hiyo ni maamuzi sahihi kwenye hili swala. Kwanza kabisa unatakiwa kuweza kujua damu ni nzito kuliko maji. Mimi na wewe ni ndugu wa damu kabisa, hivyo mwanangu ni mwanao na mwanao ni mwanangu. Mimi naomba tuendelee kuishi kama ilivyokuwa hapo awali. Endelea kumtunza Karen kama mwanao kwa sababu tayari Karen anajua wewe ndo babake na hata wazazi wangu pia, wazazi wetu pia wote na wengine wanajua hivyo. Naomba tuungane kwa pamoja tuendelee kuizika hii siri kwenye mioyo yetu. Mimi naomba tuendelee kuishi tu katika ndoa yako kwa sababu mimi na Diana tushamaliza kama tanyi mjawana. Kwa sababu mimi na mwanamke wangu nafurahia sana mahusiano yangu, hivyo siumizwi kabisa na ndoa yenu. Owen alizungumza kauli hiyo. Owen, huna haja kutumia nguvu zako kutengeneza tena ndoa yetu. Mmoja naunga mkono hoja ya Robinson kuhusu mustakabali wa hii ndoa. Huu ndo mwisho wa ndoa yangu na Robinson. Kiukweli kabisa sikuoana na Robinson kama mapenzi yangu mimi. Nilikuwa kwa sababu ya tamaa zangu pamoja na shinikizo la babangu. Kiukweli kabisa ndani ya moyo wangu kuna mwanaume mmoja tu ambaye ni wewe Owen. Katika kipindi chote nilichoishi na Robinson nimeshindwa kabisa kukusahau. Yale uliyowahi kuyafanya kwangu yameacha kumbukumbu za maumivu kwenye moyo wangu mimi. Siwezi kabisa kukulaumu wala kuchukia kwa kuwa nilikupoteza kwa tamaa zangu mwenyewe na sina uwezo wa kuweza kukupata tena. Ninachoshukuru kwa sasa hivi ni kwamba umeniachia kiumbe chako, hivyo nafurahi kwa hilo. Ninachokifanya kwa muda huu ni kwenda na mwanangu tu mbali na ardhi ili kuweza kuepusha aibu katika familia zetu. Naondoka, lakini nitawaletea binti yenu baada ya miaka kadhaa kupita. Diana aliongea kauli hiyo kwa uchungu sana. Diana, nilikuwa kwa kuamini kwamba ulikuwa unanipenda, ila kwa sasa acha niseme tu kwamba safari njema na kila la heri uko unakoenda. Naomba kampe malezi mema mwanetu. Karen ni damu yetu sisi na ndio mjukuu wa kwanza kabisa kwenye familia ya Mr. James. Robinson alizungumza kauli. Baada ya kuzungumza kauli hiyo, Robinson alimtazama Lauren kisha akamtazama Owen. Unajua nini bwana mdogo? Ukiachana tamaa za Diana kutusambazia raha sisi ndugu, lakini pia hata sisi tulifanya kosa. Kosa letu kubwa ilikuwa ni kutokutambulishana wachumba wetu ili hali sisi ni ndugu. Usili wetu ndio pekee tukutane tukishia mwanamke mmoja. Kama ungenitambulisha huyu Diana au kunitumia hata picha yake, basi nisingesubutu kabisa kumchumbia Diana na kumuoa kabisa. Kwanza hivi sihitaji tena kuficha siri yoyote ile kwako. Kwa vyote vile itakavyokuwa ni sawa tu. Ngoja nikwambie mimi kitu sio kijua kuhusu mimi na shemeji Lauren. Tangu siku ya kwanza nilikuwa napinga mahusiano yako na Lauren kwa sababu mimi ndo nilikuwa ni wa kwanza kabisa kumfahamu Lauren kabla yako wewe. Ukweli kwamba mimi na heshima zangu zote nilikuwa ni mmoja kati ya watu waliokuwa wanaenda kununua wanawake kwenye dangulo la makahaba. Shemeji Lauren ni miongoni mwa wanawake niliowahi kuwanunua na kulala nao. Nimeamua kuzungumza hii ili kila kitu kiwekwe sawa hapa hapa. Sihitaji tena kuishi na vifundo moyoni mwangu. Robinson alizungumza kauli hiyo na kumfanya Lauren na Diana kushtuka. Wakati Lauren na Diana wanashtuka, Owen yeye alipokea taarifa ile bila mshtuko wowote ule. Alimtazama Lauren kisha akamtazama Robinson na kusema, Brother Robi, ile siku nilipozungumza na Lauren na kukuomba kwamba umtunzie siri yake, nilikuwa niko mahala nimebana tu na nilikuwa nasikiliza. Nilimsikia Lauren akikuomba kwamba usiniambie kama ulishawahi kulala naye kwenye danguro. Kifupi ni kwamba nilikuwa nalitambua hilo na nilianza kumpenda wakati najua madhaifu yake yote. Brother, huyu mwanamke mimi nampenda sana na nilichagua kuyavumilia madhaifu yake yote. Ukiwa kama kakaangu, nategemea baraka na support yako kuelekea sherehe yangu ya harusi. Owen alizungumza maneno hayo huku akiwa anatabasamu katika uso wake. Kauli ya Owen ilimfanya Lauren aamini kabisa moyo wake ulikuwa uko sehemu sahihi kabisa. Hakuwahi kabisa kudhania kama Owen alikuwa anafahamu siri yake na Robinson. Kumbe miaka yote walioishi pamoja, Owen alikuwa anajua kila kitu. Ni vile tu mwanaume alichagua kuishi na Lauren na ndio maana alipokea madhaifu yake yote mtoto wa kike kisha akawekea uzio ili yasijitokeze tena. Owen, asante baba. Nakupenda sana wewe mwanaume.
Lauren alijikuta akiwa anazungumza maneno hayo huku akiwa anatoka na machozi. Owen hakumjibu Lauren, badala yake alimtazama Diana na kumwambia, Diana, naomba sana umtunze Karen wetu na usimhusishe kabisa kwenye ugomvi wetu. Mimi sina uadui na wewe na wala sijawahi kabisa kukuchukia. Najua unajua jinsi gani nilivyokuwa nakupenda. Hapo awali nilifikiri labda na kuzani kwamba utakuja kuwa ni mke wangu, lakini historia imechagua njia tofauti. Zile ndoto nilizokuwa nimetarajia ningeweza kuzitimiza na wewe, hatimaye naenda kutimiza na mwanamke mwingine ambaye sikuwahi hata kumzania. Lauren ndio mwanamke pekee ambaye aliyethibitishwa kwenye maisha yangu mimi. Wiki ijayo kwenye siku ya wapendanao duniani, na kukaribisha sana kwenye ukumbi ule ule uliovishwa pete mbele ya macho yangu mimi. Hiyo siku nami nitakuwa na jambo langu kwa mwanamke ninayempenda. Owen aliongea kauli hiyo ilikuwa inakwenda moja kwa moja kukita kama msumari wa moto kwenye moyo wa Diana. Kama utani vile Diana alijikuta anadondosha machozi aisee. Nye nye nye. Haya, ngoja tumalize kivi msikilizaji. Hiyo ndo hali halisi ya mambo yalivyokuwa. Tunamaliza kwa kusema kwamba ndugu wawili Robinson na Owen walimaliza tofauti zao na kupeana ahadi kwamba wangelikuwa bega kwa bega kwa kila jambo. Kilichokuwa kinasubiriwa sasa ilikuwa ni harusi tu kati ya Owen na Lauren. Macho na masikio ya kila mtu kwa wakati ule yalikuwa ni sawia kusubiri tarehe 14 ya Februari ili kushuhudia ndoa ya wapendanao waliopitia kwenye misukosuko mizito sana. Kabla ya siku ya ndoa kufika, Diana alimchukua mwanae Karin na kwenda kuishi naye nje ya nchi. Hakutaka kabisa kusubiri kuona ndoa ya Owen na Lauren. Ilifikia hatua alimchukia mpaka babake mzazi Mr. J. Carvin ambaye alishirikiana na wazazi wa Robinson kutengeneza ndoa ya familia ya family friend iliyokuwa inalenga maslahi badala ya upendo. Diana alilaani vikali ndoa ya aina hiyo kwani ilimfanya mpoteze mwanaume aliyekuwa anampenda kutoka moyoni. Maandalizi ya ndoa yaliendelea huku kadi za mialiko zikisambazwa kwa wingi kwa ndugu, jamaa na marafiki ndani na nje ya jiji. Mpaka kufikia muda huo tayari Bwana Lawrence alishakutanishwa na wazazi wa Owen na kuzungumza kiutu uzima zaidi. Siku ziliyoyoma kwa kasi na hatimaye ilifika ile siku iliyokuwa inasubiriwa kwa hamu, ni siku ya wapendanao duniani, yani Valentine's Day, ambayo Owen na Lauren walitarajia kuweza kufunga pingu za maisha. Shughuli nzima ilianzia kanisani ambako kiongozi wa kanisa alitumia wadhifa wake kutoa kibali kwa Owen na Lauren kuishi kama mke na mume kupitia maandiko matakatifu. Zoezi lilikamilika, hatimaye Owen na Lauren walikuwa ni Mr. and Mrs. ama mke na mume. Baada ya shughuli kumalizika kanisani, sherehe nzima ilihamishiwa ukumbini sasa. Ukosa mambo ndio yalitaradadi na kunoga kweli kweli. Watu walifurika ukumbini kama kumbikumbi kushuhudia ndoa ya kihistoria ya kijana kutoka familia ya kitajiri ambaye aliangukia kwenye penzi la mwanamke kahaba kutoka familia ya kimasikini. Ile sherehe ilikuwa kibaguzi, kwani watu wa hadhi zote waliruhusiwa kuingia ndani ya ukumbi kupata chakula, vinywaji na burudani mbalimbali. Hata wale marafiki wa Lauren waliokuaga pamoja kwenye madanguro huko la ukahaba waliweza kuhudhuria ile sherehe. Kila aliyekumbuka historia ya Lauren aliishia kudondosha machozi. Ilikuwa ni vigumu sana kuamini kama yule Lauren ambaye alikuwa ni kahaba hatimaye amekuwa daktari na tayari alikuwa ameshaolewa na kijana msomi, mfanyabiashara na mwenye pesa zake. Kwa hakika haikuwa rahisi kwa Lauren kufikia yale mafanikio, kwani alipitia kwenye njia ngumu sana yenye tabu, mateso, manyanyaso, dharau na masimango ya kila aina. Imani, subira na uvumilivu ndo vitu pekee vilivyopelekea kumpa ushindi katika dakika za mwisho kabisa. Siku ya Lauren alipokea zawadi nyingi sana kutoka marafiki zake ambao wengi walikuwa madaktari na wale waliokuwa wamesoma nao vyuoni. Owen naye alipokea zawadi nyingi sana kutoka wafanyakazi wenzake wa kampuni ya SK Group. Pongezi zilikuwa ni nyingi sana kwao. Familia nzima ya Mr. James ilifurahi sana. Bwana Lawrence pia alifurahi kuona binti yake ametengeneza status nzuri kwenye familia yao. Ule uvumi kwamba Lauren alikuwa kahaba haukuwa na nguvu tena kwenye vinywa vya watu. Kila mtu aliishia tu kutoa pongezi kwa wapendanao tu kwa hatua kubwa ambayo alikuwa ameifikia. Watu walikula, wakanywa na kupata burudani ya muziki laini kabisa. Kwa kweli ilikuwa ni siku ya wapendanao, kila mmoja alionekanika kudance na kipenzi chake pale ukumbini, huku nyimbo mbalimbali za mahaba zikipigwa. Owen na Lauren wao walikuwa jukwani tu kabisa wakidansi kwa pamoja. Mkono mmoja wa Owen ulikuwa begani kwa Lauren na mwingine ulikuwa uko umeshikilia kiuno cha mtoto wa kike. Lauren yeye alikuwa ameweka mikono yake yote mabegani kwa Owen kwa kumtizama kwa kurembua na kudansi kwa madoido kabisa. Wakati wanaendelea kudansi, walianza kupiga stori kwa sauti ya mahaba huku wakisindikizwa na wimbo maalum wa Valentine's Days. Eh bana, Maimi, mwenzako mimi bado siamini baba. Huamini nini mama?
Siamini kama mimi hapa mimi tayari nimeshakuwa mke wako. Kwa nini uamini mama? Kwa sababu wewe hapo ni handsome baba. Wanaokutaka ni wengi, tena ni wazuri kuliko hata mimi baba. Hapana mke wangu. Wewe hapo ni mzuri kuliko hata unaowasema. Kiukweli kabisa mimi hapa mimi sijakupenda wewe kwa kuwa eti mapenzi ni upofu. Macho yangu mimi yalikuwa yanakuona wewe tu na moyo wangu umekuchagua wewe. Maimi, asante sana kwa kunipenda mume wangu. Oh, asante pia kwa kushukuru na kunilizia mimi ni mume wako. Ila unajua nini cha babangu? Wala hata sijui. Niambie cha mamangu. Ni hivi, mwaka mzima una siku takriban 365, lakini sasa kwangu mimi Februari 14 ndio siku pendwa na bora kabisa kwenye maisha yangu. Lakini kwa nini wewe hapo umechagua hiyo siku kuwa bora zaidi kwako? Ni kwa sababu hiyo ndio siku ambayo tulianza rasmi harakati za kupigania penzi letu. Siwezi kusahau ile siku ambayo uliowatangazia watu kwenye huu ukumbi kwamba mimi hapa ndio Valentine wako. Ile ndio siku ambayo tuliingia rasmi kwenye vita dhidi ya walimwengu ambao walikusudia kuidhulumu haki yangu ya kupendwa na wewe. Lakini pia ndio hii siku ya leo ambayo umeniheshimisha kwa watu waliodhani kwamba mkono wangu mimi hauna kidole kinachostahili kuvaa pete ya ndoa kutoka kwako. Kiukweli kabisa nitaendelea kuikumbuka na kuiheshimu Valentine's Day. Ni kweli chimama wangu, upo sahihi kabisa katika hilo. Hii ni siku special sana kwetu na nafikiri tufanye kitu kwa ajili ya kuienzi na kuiweka kumbukumbu kabisa. Kitu gani iko tufanye cha babangu? Naomba ukijifungua mtoto wa kiume basi tumuite Valentine. Na kama atakuwa ni wa kike basi tumuite Valentina. Wow. Umewaza mbali sana baba Valenti. Kwa hiyo ndio ushaanza kulitumia kabisa hilo jina la Valent. Je, kama kijana wetu ni wa kike? Huyu wa kiume bwana, maana wa kike tayari tunaye Karen wetu kule. Unajua ni msezi wangu? Hata sijui mister wangu. Mwenzako mimi? Nimemisi eti. Umemisi nini mister wangu? Nimemisi kusikia ukiniita kaka Owen. Kiukweli kabisa nimemisi mimi. Da. Umenikumbusha mbali sana mume wangu. Ama kweli mapenzi ni safari, kwani tulipotoka ni mbali sana, huku tukikatiza milima na mabonde. Kwa mimi, kwa imani moja tuliamini kwamba tutafika tu, lakini hakuna hata mmoja wetu aliyejua siku, mwezi wala mwaka ambao tungefika. Kaka Owen ye? Naam. Kaka Owen ye? Naam. Kaka Owen ye? Naam dada Lauren. Mimi hapa mimi nakupenda sana wewe. Nakupenda sana kaka Owen. Lakini kaka Owen, will you be my forever Valentine? Lauren alimuuliza swali Owen lililobeba tafsiri kwamba unaweza kuwa ni mpenzi wangu wa milele, yani uwe ni Valentine wangu siku zote mpaka kifo. Owen alijikuta na tabasamu baada ya kusikia ile swali. Kwanza kabisa akambusu Lauren kwenye paji la uso, kisha akamjibu kwa sauti yenye hisia kali sana kutoka ndani ya moyo. Yes, I will. I will be your Valentine till the last breath. The day I will stop loving you is the day when I close my eyes forever. I love you, my Lauren. I love you now and then. Owen alihitimisha maongezi kwa kumjibu Lauren maneno hayo yaliyobeba tafsiri ya kwamba ndio, nitakuwa kipenzi chako mpaka pumzi yangu ya mwisho. Siku nitakapoacha kukupenda ndio siku nitafumba macho yangu milele. Nakupenda sana Lauren wangu. Nakupenda sasa hivi na nitaendelea kukupenda. Msikilizaji, mwandishi anakuambia nitakufa mimi ila riwaya zangu zitaishi na mtakuja na mashada siku yangu ya mazishi. Anasema hivi, nipeni rambirambi zangu nile nikiwa hai. Mpaka kufika hapo alikuwa anasema kwamba anaweka chini kalamu kuhitimisha riwaya yetu nzuri kabisa My Valentine. Sawa. Anakuambia nyuma ya kamera alikuwa ni yeye mwenyewe mtaalamu wa kuita Heli Souza, ama mwite Silent Killer ama Insanity Genius Mr. IG au SK97. Anasema mengi nimeyazungumza, lakini chukua yale mema kisha ishi nayo. Yale mabaya niacheni mwenyewe. Genius mpumbavu nitaishi nayo. Anasema kama nakabisha comment za wasikilizaji ili ajue wapi afanye maboresho ili awaletee kazi nzuri zaidi. Anakuambia huu mwaka ni wa mawe tu. Tulieni hapa hapa.
Sasa huyu alikuwa ni mwenyewe Eldi Souza Henry. Hapana, mwite Silent Killer. Director wenu ndio niko nyuma mic na kushukuru wewe ambaye ulikuwa nami tangu mwanzo. Na ninachoweza kukuambia ni kwamba tu hatujafika mwisho wa simulizi, ila hii imeisha, ila ni mwanzo wa simulizi nyingine na kwenda kwa jina la Capture or Kill. Ukikosa hiyo tafuta simulizi inaitwa Ambola. Inaingia jikoni sasa hivi. Kama sio basi tafuta simulizi inaitwa Usiku wa Malipo. Ni kutoka Patrick Siki, alafu ya mwisho nitoka Jaji Daktari Siara. Ni S Mix hapa pale tunakuwa tunapata simulizi kwa uzuri kabisa. Na YouTube channel Simulizi Mix, kisha umesubscribe kuendelea kupata simulizi kwa uzuri. WhatsApp check kupitia 0677062012. Huko utajua simulizi mpya zinazokuja. Utakuwa unaambiwa kule WhatsApp kwa uzuri kabisa. Tukutane huko kuendelea kupata burudani na elimu. Natumai umejifunza mengi sana. Uliojifunza yachukue, mabaya tuachie wenyewe. Taishi nayo. Bye bye.